Karibu kwenye chaneli yetu ya Simulizi Zenye Mafunzo, ambapo leo tutaona simulizi inayokwenda kwa jina la Kizazi cha Mabadiliko. Na kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, naomba usubscribe ili usipitwe na simulizi nyingi kama hizi. Tuanze simulizi yetu. Katikati ya milima ya Usambara palikuwa pamejificha kijiji kidogo kilichoitwa Amani. Jina hili lilikuwa kinyume kabisa na hali halisi ya kijiji hicho. Kwa miaka mingi, kijiji cha Amani kilikuwa kimetawaliwa na mila na desturi potofu, umasikini uliokithiri na mgawanyiko uliosababishwa na wazee wenye msimamo mkali wakiongozwa na Mzee Makucha. Mzee Makucha aliamini kuwa kila jipya lilikuwa la kishetani na kila wazo la mabadiliko lilikuwa laana kutoka kwa mizimu. Asha alikuwa binti aliyezaliwa na kulelewa katika kijiji cha Amani. Hata hivyo, bahati ilimwangukia alipokuwa mdogo. Mjomba wake aliyekuwa akiishi mjini Dar es Salaam alimchukua ili akapate elimu bora. Miaka 20 baadaye, Asha alirejea kijijini kwake akiwa amehitimu shahada ya maendeleo ya jamii kutoka chuo kikuu. Hakuwa tena yule msichana mdogo, mnyonge na muoga. Alikuwa mwanamke shupavu, mwenye maono na aliyebeba moyo uliojaa hamu ya kuleta mabadiliko katika kijiji chake. Alipowasili, alipokelewa kwa shangwe na mama yake mzazi, Mama Neema, na baadhi ya majirani. Lakini shangwe hiyo ilififia haraka machoni pa wazee wa kijiji. Walimtazama kwa dharau, wakinong'ona, ameleta umagharibi kijijini, atapotosha watoto wetu. Mzee Makucha, kiongozi asiye rasmi wa baraza la wazee, alimuita Asha mbele ya mkutano wa hadhara. "We binti," alisema kwa sauti ya ukali huku akigonga fimbo yake chini. "Umerudi na vitabu vyako na maringo ya mjini. Unafikiri unajua zaidi ya sisi tulioilinda ardhi hii tangu enzi za mababu zetu? Hapa tunaishi kwa mila, si kwa karatasi zako." Asha, kwa unyenyekevu lakini kwa sauti thabiti, alijibu, "Mzee wangu, nimerudi nyumbani, sikuja kubomoa mila, bali kuongeza maarifa ili tujenge juu ya misingi imara mlioijenga. Elimu siyo adui wa mila, bali ni taa ya kuimulika njia." Maneno yake yaliwaacha wengi vinywa wazi. Baadhi ya vijana walimtazama kwa mshangao na matumaini, huku wazee wakizidi kukasirika. Mbegu ya mgogoro ilikuwa imepandwa. Asha alijua kuwa maneno pekee hayangetosha. Aliamua kuanza na tatizo kubwa lililokuwa linawakabili wanawake: kutembea umbali mrefu kutafuta maji ya mto ambayo hayakuwa safi na salama. Alipendekeza wachangishane nguvu na kujenga kisima kirefu katikati ya kijiji.
Kisima, Mzee Makucha alidhihaki kwenye mkutano mwingine. Mizimu ya mto ndiyo inayotupa maji. Tukichimba ardhi bila idhini yao, tutaleta laana, magonjwa yatatupata na mazao yatakauka. Wanakijiji wengi, hasa wanawake waliokuwa wamechoka na adha ya maji, walionekana kuvutiwa na wazo la Asha. Lakini hofu ya maneno ya Mzee Makucha ilikuwa kubwa zaidi. Ni watu wachache tu waliojitokeza kumuunga mkono, wakiwemo Mwalimu Juma, mwalimu mkuu mstaafu aliyekuwa na mtazamo tofauti, na vijana wachache waliokuwa na kiu ya mabadiliko. Asha hakukata tamaa. Alitumia akiba yake kidogo kununua vifaa vya awali. Yeye, Mwalimu Juma na kikundi chake kidogo walianza kuchimba. Walidhihakiwa, walitengwa na hata kutupiwa maneno ya laana. Kila siku ilikuwa ni mapambano. Usiku, baadhi ya watu waliotumwa na Mzee Makucha walijaribu kuharibu kazi yao kwa kujaza udongo kwenye shimo walilokuwa wamechimba. Lakini Asha na wenzake walikuwa imara. Walifanya kazi usiku na mchana. Wanawake wengine walianza kuwaletea chakula na maji kwa siri, wakionyesha ishara ya kuwaunga mkono kimya kimya. Baada ya wiki kadhaa za jasho na damu, siku moja walipokuwa wakichimba, maji yalianza kububujika kutoka ardhini. Yalikuwa maji safi na mengi. Shangwe lilipuka kutoka kwa kikundi kidogo cha Asha. Sauti zao ziliwavuta wanakijiji wengine. Walikuja mbio, wakashangaa kuona muujiza ule. Mzee Makucha alifika akiwa amekunja uso, lakini alipoyaona maji yale yakitiririka, uso wake ulipoteza ukali. Mmoja wa wanawake, kwa ujasiri, Alichota maji kwenye ndoo na kunywa. "Ni matamu na ni baridi," alipiga kelele kwa furaha. Tukio hili lilikuwa mwanzo wa mabadiliko. Wanakijiji wengi walianza kuona kuwa maarifa ya Asha hayakuwa laana, bali yalikuwa na baraka. Hofu ilianza kuyeyuka na kuacha nafasi kwa matumaini. Watu wengi, hata wale waliokuwa wakimpinga, walianza kujiunga na miradi ya Asha. Baada ya ushindi wa kisima, Asha alianzisha mradi wa pili, kilimo cha kisasa. Kijiji cha Amani kilikuwa na ardhi yenye rutuba, lakini wakulima walitumia mbinu za kizamani zilizowapa mavuno kidogo. Asha aliwafundisha kuhusu matumizi ya mbolea ya asili, yani mboji, upandaji wa mistari na umuhimu wa kilimo mseto. Alianzisha bustani ya mfano nyuma ya nyumba ya mama yake. Alipanda mboga za majani, nyanya na mazao mengine ambayo hayakuwahi kupandwa kijijini hapo. Tena Mzee Makucha alipinga, akisema mababu zetu walipanda mahindi na maharage tu. Haya mapapai na mananasi unayoleta yatagombanisha ardhi na mizimu. Lakini bustani ya Asha ilistawi na kutoa mazao mengi na bora. Wanakijiji walishangaa. Asha hakuishia hapo. Alianzisha wazo la soko la pamoja. Aliwaunganisha wakulima wote, wakakusanya mazao yao pamoja na kuyauza kwa bei nzuri kwa wafanyabiashara kutoka mji wa jirani, badala ya kila mtu kuuza kivyake kwa bei ya hasara.
Kwa mara ya kwanza, wakulima wa kijiji cha Amani walianza kupata faida halisi. Walimudu kununua nguo mpya, kujenga nyumba bora za bati na kupeleka watoto wao shuleni wakiwa na sare na viatu. Umaskini ulianza kupungua. Hata Mzee Makucha, ingawa hakukiri hadharani, alimwambia mke wake kwa siri aanze kutumia mbinu za yule binti wa mjini kwenye shamba lao. Wakati kijiji cha Amani kilipoanza kuonja matunda ya maendeleo, janga lilitokea. Mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ulizuka katika vijiji vya jirani vilivyokuwa bado vinatumia maji ya mtoni. Ugonjwa ulisambaa kwa kasi na ukaingia kijiji cha Amani. Watu walianza kuugua na kufa. Hofu ilitanda tena. Baadhi ya wafuasi wa Mzee Makucha walianza kunong'ona, tuliwaambia, hii ni laana. Mabadiliko haya yamewakasirisha mizimu. Lakini Asha akitumia elimu yake alikuwa amejiandaa. Kwa kuwa kijiji cha Amani kilikuwa na kisima cha maji safi, idadi ya wagonjwa ilikuwa ndogo sana ikilinganishwa na vijiji vingine. Asha kwa kushirikiana na Mwalimu Juma alikuwa ameshafundisha wanawake kuhusu usafi, umuhimu wa kunawa mikono na kuchemsha maji ya kunywa, ingawa maji ya kisima yalikuwa salama zaidi. Aliunda kambi ndogo ya huduma ya kwanza. Alitumia maarifa yake kuandaa mchanganyiko wa maji, chumvi na sukari, ORS, kwa ajili ya kuwapa wagonjwa. Jambo la kuhuzunisha lilitokea. Mjukuu mpendwa wa Mzee Makucha aliugua sana. Mganga wa kienyeji alishindwa kumtibu. Akiwa amekata tamaa, usiku mmoja Mzee Makucha alimbeba mjukuu wake na kumpeleka kwa siri kwenye kambi ya Asha. Asha alimpokea bila chuki wala kinyongo. Alimhudumia yule mtoto usiku kucha. Asubuhi mtoto alianza kupata nafuu. Mzee Makucha akimwona mjukuu wake akifungua macho na kutabasamu, hakushindwa kujizuia. Machozi yalimlengalenga. Alipiga magoti mbele ya Asha na kusema kwa sauti iliyojaa majuto, "Nisamehe binti yangu, ujinga na kiburi changu vilikuwa vinakaribia kuangamiza kijiji hiki. Wewe ni baraka, si laana." Kitendo cha Mzee Makucha kuomba msamaha hadharani kilikuwa kilele cha mabadiliko. Uadui ulikufa na umoja ukazaliwa. Mzee Makucha akawa mshirika mkuu wa Asha. Alitumia ushawishi wake kuwaunganisha wazee wote na vijana. Kwa pamoja walijenga zahanati ndogo. Walipanua shule na kuongeza madarasa. Walitumia faida ya soko lao la pamoja kuanzisha mfuko wa elimu kwa watoto wote wa kijiji, hasa wasichana. Waliunda kamati za maendeleo zilizojumuisha wanawake na vijana, si wazee peke yao. Kijiji cha Amani kikabadilika na kuwa mfano wa kuigwa. Watu kutoka vijiji vya jirani walikuja kujifunza kutoka kwao. Jina la kijiji Amani sasa lilikuwa na maana halisi.
Kulikuwa na amani kati ya wazee na vijana, amani kati ya mila na maendeleo, na amani mioyoni mwa watu. Asha hakuondoka. Alibaki kijijini, si kama kiongozi mkuu, bali kama mshauri na sehemu ya jamii. Alifundisha wengine ili waweze kuendeleza miradi wenyewe. Alijua kuwa maendeleo ya kweli si yale yanayoletwa na mtu mmoja, bali yale yanayozaliwa na kukuzwa na jamii nzima. Simulizi ya Kizazi cha Mabadiliko inatufundisha mambo kadhaa muhimu ambayo ni: elimu ni ufunguo. Elimu sahihi inapotumiwa kwa unyenyekevu ina nguvu ya kubadilisha jamii na kuondoa minyororo ya umaskini na ujinga. Umuhimu wa kuheshimu mila bora. Asha hakudharau mila zote. Alitafuta njia ya kuunganisha maarifa mapya na hekima ya wazee. Maendeleo hayamaanishi kufuta kila kitu cha zamani. Nguvu ya mwanamke. Simulizi inaonyesha kuwa wanawake wakipewa fursa wanaweza kuwa viongozi na mawakala wazuri wa mabadiliko chanya katika jamii. Umoja ni nguvu. Kijiji cha Amani kilifanikiwa pale tu walipoamua kuweka tofauti zao kando na kufanya kazi pamoja kwa lengo moja. Uvumilivu na kutokata tamaa. Asha alikumbana na vikwazo vingi, lakini hakukata tamaa. Mabadiliko ya kweli huchukua muda na yanahitaji uvumilivu. Msamaha na upatanisho. Kitendo cha Mzee Makucha kuomba msamaha kilifungua ukurasa mpya. Jamii haiwezi kusonga mbele ikiwa imefungwa na vinyongo za zamani. Ulingozi shirikishi. Maendeleo endelevu hujengwa pale kiongozi anapowajengea uwezo wengine ili waweze kujiongoza wenyewe, kama Asha alivyofanya. Kizazi cha Mabadiliko si kizazi cha Asha pekee, bali ni kila mtu katika kijiji cha Amani aliyeamua kuacha fikra za zamani na kukumbaza mustakabali mpya. Ni funzo kwa jamii zote zinazotafuta njia ya kutoka gizani kuingia kwenye nuru ya maendeleo.
Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Naomba usubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziachia. Asanteni sana, tukutane kwenye simulizi nyingine.